Usiharibu Sabato.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
Ati siku ya utakatifu?
ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana.
Twende. Ni siku takatifu ya nani?
Ya Bwana.
Kwa hiyo Mungu anaweka tofauti, siku yake ni siku takatifu, siku ya Sabato. Lakini hapo kwa Warumi anasema hakulazimishi. Ukisema siku zote ni sawa, wewe sema tu. Ukisema ingine ni special, wewe sema tu. Lakini Mungu anasema siku yake ya Sabato very special.
Na mimi nauliza hivi, umesema lasimishi, lakini mbona ulasimishe watu basi kwamba Sabato ama Adventisti ndio njia kuu?
Uliza. Mungu alazimishi. Tunafundisha kwamba hivi, nataka unielewe. Tunafundisha kwamba Sabato ya Mungu ni siku ya Jumamosi.
Yes.
Na yule ambaye hatafuata, si ndio?
Yes.
Soma kitu Kutoka. Yule hatafuata nje atafanyiwa.
Ehe.
Kuanzia hapa hatukufuti ukuje. Ukiamua ufuate ukweli wa Mungu ndio uokolewe, itakuwa hivyo.
Unanivuta kwa sababu uko na katekizimu yangu na unataka nitoroke.
Mimi nakufundisha ukweli. Haya, soma andiko hiyo.
Kutoka
31:15.
Ehe.
Sasa mtu mwenye mchungaji, mtu mwenye hatashika Sabato siku ya mwisho atafanywa nini?
Hakuna shida, tuendelee.
Soma andiko hiyo.
31:15 inasema kazi ifanywe siku sita,
Twende. Twende.
Ehe.
Kazi itafanywa siku sita.
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Takatifu, kila mtu
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Eh. Ehe.
hakika yake atafanya nini?
hakika yake atauawa.
Hivyo ndio namwambia Yesu atakapokuja, Yesu atakapokuja atauawa.
Siku ya Sabato
Maana mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi ni kuvunja nini?
ni mauti. Sheria.
Sheria. Na Sabato ni sheria ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Utakaposhika yote uache moja hata ya Sabato, umevunja yote. Tutakwambia hivyo. Baada ya kukwambia hiyo, soma Kumbukumbu la Torati.
Leo. Mhm.
Rahisi. 31 ama soma 30:15 haraka haraka.
30:15 inasema hivi, Kumbukumbu, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
Inasema, angalia, tunaweka mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake.
leo. Twende soma 19. 19 hapo chini.
9:19 inasema hivi, ya kuwa nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Twende. Kuwa uzima na mauti. Mungu anasema anaweka hapa uzima na anaweka hapa mauti. Kwa hivyo unachagua. Unachagua mwenyewe.
Sijakataa.
Hivyo.
Na mimi nimechagua mwenyewe.
Unachagua mwenyewe. Utachagua utapotea tu.
Siwezi potea.
Haya. Utapotea. Kwa hivyo kubali ukweli, maana Mungu anasema ili tuingie mbinguni tutashika amri zake.
Unaweza shika amri zote lakini vituko zako ni tofauti. Bado hakuna mahali utaenda.
Sitaki ufanye hivyo, nataka ushike amri na usifanye vituko. Hata watu wa vituko wataenda hivyo tu.
Sawa sawa.
Penye tutapotea, hata na wewe usiposhika Sabato ya Mungu, wa vituko pia atapotea.
Mchungaji, mimi kitu ambayo naiamini kwamba siku zote ni Mungu aliumba. Na yule anayeenda hata akichagua kwamba ni Jumatatu anaenda kanisa, hiyo ni yake, aende.
Wapi hiyo andiko kwa Biblia? Wapi andiko? Si unaona sasa?
That is a brief message.
Omosh, kuja ni meza mate. Wewe umpe andiko.
Ni kwanza, kama niko na wasichana saba, umekuja umeposa msichana last born, unataka kumchukua, ukuje alafu nikwambie mila yetu msichana last born hata olewa kabla huyu mkubwa, nikupatie huyu mkubwa, utapenda? Utapenda?
Gordon.
Hiyo ni msichana, mimi sitaki msichana.
Sasa hata Mungu siku zake kuna ile amechagua special, ukimchagulia hapo no.
Huyu mchungaji ameelewa kabisa, akichagua kupotea atapotea na ushiriki. Msomaji, nataka uanzie Mathayo 15:14, anza na hiyo. Wenye anaongoza watu wa Mungu bila kuelekeza kwa maandiko watapotea wote.
15:14 Mathayo, anza na hiyo.
Sikiliza.
Wacheni niwaambie ukweli. Kwanza soma hiyo maandiko, msomaji.
Na mwalimu.
Soma haraka haraka.
Tunashukuru sana mchungaji na tunafurahia kuwa na wewe hapa ili kwamba tusome maandiko na tupate kuelewa kweli.
Yeah. Asante.
Sasa soma Biblia.